JAWS for Windows is ready.
JAWS for Windows is ready. JAWS.
JAWS Professional. JAWS version 2020.2003.13 ILM.
Unakumbuka wapi hiyo? Okay. Yeah. Yes, sasa leo tutajifunza juu ya JAWS. Tutajifunza JAWS ni nini, lakini pia tutajifunza historia fupi ya JAWS, lakini pia tutajifunza features au sifa za JAWS. Baada ya hapo tutajifunza namna ya kuinstall JAWS, halafu tutajifunza namna ya kucrack JAWS, lakini pia tutajifunza namna ya kuitumia JAWS. Sasa tuanze na JAWS. JAWS ni nini? JAWS ni acronym. Akronimia ni akronimia inayofupisha maneno makubwa manne ambayo ni Job Access with Speech. Kwa hiyo kwenye job wakachukua J, access wakachukua A, with wakachukua W, alafu speech wakachukua S. Kwa hiyo JAWS inaandikwa JAWS. JAWS ni nini? JAWS ni kisoma skrini, ni screen reader. Yes, ni kisoma skrini kinachomsaidia mtu asiyeona kusoma skrini ya kompyuta yake au kupata taarifa mbalimbali zilizoko kwenye kompyuta yake na zilizoko kwenye tovuti mbalimbali kwa kutumia sauti. Kuna visoma skrini vingi, kuna NVDA, Dolphin Pen, System Access, Narrator, Voice Over, Chrome Voice, ikiwemo sasa na JAWS yenyewe. Kwa hiyo JAWS ni moja ya visoma skrini hivyo. Ukiangalia mrorongo wa hizi screen readers au visoma skrini hivi nilivyovitaja, kuna vile vinavyouzwa na vile ambavyo ni vya bure. Kwa mfano NVDA ni bure, inapatikana bila kuinunua, hatuinunui, hatununui NVDA, tunaitumia bure, wakati JAWS inauzwa. Narrator ni built-in software, ni built-in screen reader, yani ni kisoma screen kilichojengelewa humo moja kwa moja kwenye Windows operating system. Ina maana huna haja ya kusema unaenda ku download Narrator, hapana. Kwa hiyo Narrator ni kisoma screen ambacho kimejengelewa humo humo ndani ya Windows operating system. VoiceOver ni built-in screen reader, ni kisoma screen kilichojengelewa humo humo, lakini ndani ya kompyuta zilizosakinishwa operating system ya Mac OS, Macintosh operating system, programu endeshi ya Macintosh operating system. Kwa hiyo hiyo ndio mifano ya screen readers, lakini screen reader tunayoizungumzia ni JAWS ambayo hii tumesema inauzwa. JAWS inatengenezwa na kampuni moja inayoitwa Freedom Scientific. Ukitaka kuipata JAWS, maanake inabidi uende kwenye website yao ya Freedom Scientific ambayo ni www.freedomscientific.com. Sasa tuje historia ya JAWS. JAWS ilianza lini na ni nani ameanzisha? JAWS ilianzishwa na mtu mmoja anaitwa Ted Henter. TED hilo jina lake la kwanza, alafu Henter Henter, Ted Henter. Ilianzishwa na huyo bwana Ted Henter na ikawa released mwaka 1989. Ted Henter ni nani? Ted Henter alikuwa ni mkimbiza pikipiki, alikuwa anashiriki kwenye hizi mbio za pikipiki, alikuwa ni mkimbiza pikipiki maarufu sana. Bahati mbaya alipoteza uoni wake mwaka 1978, alipata ajali ya gari mwaka huo. Mwaka 1985 huyu bwana Ted Henter akishirikiana na Bill Joyce walianzisha kampuni yao iliyokuwa ikiitwa Henter Joyce Corporation. Mwaka 1990 huyo Bill Joyce akamuuzia hisa zake za kampuni bwana Henter, akauza hisa zake kwa bwana Henter. Kwa hiyo ina maana kuanzia mwaka 90 hiyo kampuni ya Bill Joyce Corporation ikawa chini ya Henter. Kwa hiyo katika uanzishwaji ule wa hiyo kampuni ya Henter Joyce Corporation, Bill Joyce alitoa au aliinvest kiasi cha dola za Kimarekani 180,000. Kwa miaka hilo ya 1980 hapo ilikuwa ni hela nyingi sana kwa kweli, ambazo sasa hizo interests akaja kumuuzia bwana Henter mwaka 1990. Mwezi wa 4 mwaka 2000 kampuni ya Henter Joyce, yani Henter Joyce Corporation, Blaze Engineering na Arkenstone Incorporated, Arkenstone Inc waliungana na kutengeneza kampuni moja inayoitwa Freedom Scientific. Freedom Scientific kazi yake ni kutengeneza softwares, yani program tumizi na maunzi na vifaa mbalimbali kwa ajili ya watu wenye ulemavu, hasa wasioona kabisa, watu wenye uoni hafifu na watu wenye learning disabilities.
Miaka hiyo ya 1980 JAWS ilibuniwa hasa kwa ajili ya programu endeshi ya Microsoft Disk Operating System, kifupi wanaita MS-DOS au MS-DOS. Kwa hiyo ilitengenezwa hasa kwa lengo la kuisakinisha kwenye hii MS-DOS ili sasa wasioona kabisa na watu wenye uoni hafifu na watu wale wenye ulemavu wa kujifunza, learning disabilities, waweze kuaccess, waweze kufikia applications mbalimbali au programu tumizi mbalimbali zilizotengenezwa kwa ajili ya kusakinishwa kwenye hii MS-DOS. Kwa hiyo ina maana JAWS ilitengenezwa ili huyu mtu mwenye ulemavu, mtu asiyeona kabisa, mtu mwenye uoni hafifu na hao watu wenye ulemavu wa kujifunza, yani learning disabilities, waweze kutumia hizi programu tumizi mbalimbali zilizokuwa katika mfumo wa text mode, lakini pia waweze kufikia hii platform au hii operating system inaitwa MS-DOS. Nadhani unafahamu kwamba applications lazima zisakinishwe kwenye programu endeshi. Yes, ina maana programu tumizi haziwezi kusakinishwa hewani. Kwa hiyo ina maana applications hizo zilizokuwa compatible na MS-DOS zilisakinishwa kwenye hiyo operating system ya MS-DOS. Kilichoitofautisha JAWS na screen reader nyingine na visoma screen vingine ni ule uwezo wake mkubwa wa kufikia applications nyingi, yani wa kuweza kufikia kwanza ile user interface, na nadhani kipindi hicho cha disk operating system itakuwa ni ile command line user interface, yani kusana la kigrafiki linalotumia amri. Unaandika namba namba hivi, unaandika namba namba, some characters, then unafungua program fulani, unafungua program tumizi. Tofauti na screen reader nyingine, JAWS ilikuwa inaweza kufikia menus mbalimbali zilizoko kwenye MS-DOS kipindi hicho. JAWS iliweza kufanya kazi kwenye applications nyingi sana, ilifanya kazi vizuri sana kuliko visoma screen vingine, na hali hiyo sasa ndiyo iliyoiuza JAWS sokoni na kuiweka JAWS barabarani kabisa. Katikati ya miaka ya 90 ilitolewa JAWS version 2.0. Hii Freedom Scientific kwa sasa wanatoa JAWS kwa ajili ya Microsoft Disk Operating System bure kwenye tovuti yao. Sasa nadhani wanaitoa bure makusudi kwa sababu wanaona sasa hivi wako kwenye Windows, sio kwenye Disk Operating System. Kwa hiyo ni bure, unaweza kwenda kuidownload kwenye website yao ya Freedom Scientific. Yes, labda ikiwa unataka kuiangalia tu hiyo ikoje ikoje. Lakini haiko valuable tena sasa kwenye Windows. Baada ya JAWS version 2.0 wakaanza kutoa updates mbalimbali, wakaanza kuleta features mpya mbalimbali na versions au matoleo mapya ya JAWS mengi yakaanza kutolewa. Mwaka 1993 hii kampuni ya Henter-Joyce ilitoa JAWS toleo kali sana kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa kujifunza, people with learning disabilities, highly modified version of JAWS. Toleo hili la JAWS kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa kujifunza liliitwa Word Scholar. Word ya neno, W O R D alafu Scholar, S C H O L A R. Na toleo hilo kwa sasa halipo tena, huwezi kulipata mahali popote. JAWS for Windows ilianza lini? Mwaka 1992 kampuni ya Microsoft ilikuwa very popular sasa kipindi hicho, na Microsoft Windows, yani hii Microsoft Windows Operating System ilikuwa ni maarufu sana miaka hiyo. Hiyo hali sasa ikalazimu kampuni ya Freedom Scientific na yenyewe iweze kucope na hali hiyo, iweze kukabiliana na hali hiyo, ili na yenyewe ianze kutengeneza JAWS kwa ajili ya Windows, JAWS for Windows, JAWS kwa ajili ya Windows Operating System. Wakati wanaitengeneza hii JAWS for Windows ya wakati huo, walihakikisha kwamba hawaharibu ule uasili wa ufikivu, yani hawakutaka kuvuruga ile user interface ya Windows. Yani walikuwa hawataki kuinterfere ile naturality au ule uasili wa ufikivu uliokuwepo tangu awali wa Windows Operating System. Yaani unakuta wakati mwingine kisoma screen kinapotengenezwa kinabadilisha kabisa hata matumizi ya hii operating system. Yes, na hiyo unaweza ukathibitisha kwenye hiyo simu yako ya Android. Ukiweka tu talkback au ukiweka tu voice assistant, unakuta inabadilisha kabisa hata mfumo wa ufikivu. Ukiweka tu talkback au ukiweka tu voice assistant, unakuta operation yake, namna ya kuioperate inakuwa tofauti. Kwa mfano inabidi baadhi ya maeneo utumie double tapping. Sasa hiyo inavuruga ule mfumo wa asili wa ufikivu. Kwa hiyo hii kampuni ya Freedom Scientific walihakikisha kwamba hawaharibu ile natural user interface ya Windows, ili huyu mtu asiyeona anapotaka kutumia hiyo kompyuta awe anatumia kama tu mtu anayeona. Miaka ya 1993, 1994 JAWS ilikuwa iko on test, ilikuwa tu inajaribiwa kwenye makongamano mbalimbali na ilikuwa ikionyeshwa kwenye makongamano mengi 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 sana. Lengo la kuijaribu na kuwaonyesha watu ni ili watu waweze kutoa maoni yao juu ya hii JAWS for Windows iweje na vitu gani viongezwe au vitu gani viboreshwe.
Ehe, ndio maana walikuwa wakionyesha beta versions, hayo matoleo ya kujaribia. Na mpaka leo JAWS bado inafanya hivyo. Kabla toleo lolote la JAWS halijatolewa, halijawa released, lazima kwanza kuwe kuna hizo beta versions. Lazima kwanza JAWS ijaribiwe na watu wachache, alafu baadaye sasa ndio itolewe kwa umma, kwa watu wengi. Hatimaye mwaka 1995 JAWS for Windows 1.0 ilikuwa released, ilitolewa kwa umma kwa ajili ya matumizi. Mpaka sasa kila mwaka JAWS for Windows JFW inatolewa mara moja kila mwaka, lakini hapo katikati panakuwa na updates, zinatolewa updates, visazishi kwa lengo la kuiboresha zaidi hiyo JAWS. Kwa hiyo unaweza kupata kwa mfano JAWS labda 2021.1, ina maana hizo nyingine ni matoleo yanayoisasisha hii JAWS kwa lengo la kuiboresha zaidi. Sasa kama tulivyosema hapo juu, JAWS for Windows, JAWS kwa ajili ya operating system ya Windows ilianza mwaka 1995 na hiyo iliitwa JAWS for Windows version 1.0. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya hapo zikatokea JAWS for Windows version 2.0, JAWS version 3.0, JAWS version 4.0, JAWS version 5.0, JAWS version 6.0, JAWS version 7.0, JAWS version 8.0, JAWS version 9.0, JAWS version 10.0, JAWS version 11.0, JAWS version 12.0, JAWS version 13.0, JAWS version 14.0, JAWS version 15.0, JAWS version 16.0, JAWS version 17.0, JAWS version 18.0. Alafu baada ya hapo ikaja JAWS 2019.0, JAWS 2020.0 na sasa ni JAWS 2021.0. Sasa ilipofika mwaka 2019 kimkakati kabisa wakaona sasa JAWS isifuate huo mpangilio wa namba. Tusiseme JAWS 1.0, JAWS 15.0, JAWS 16.0, JAWS 18.0, tusiseme hivyo. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2019 JAWS sasa ikawa wanachukua lile toleo inakuwa ni kwa mujibu wa mwaka. Kwa hiyo kama ni mwaka 2020 itaitwa JAWS 2020 point, sasa inaweza 0 nukta hizo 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 zake. Sasa tuje sifa za JAWS. JAWS kwanza ina uwezo wa kufanya kazi kwenye programu endeshi ya Windows, yani Windows Operating System, lakini pia inaweza kufanya kazi kwenye applications au kwenye programu tumizi za Microsoft Office. Sio kazi zote, ni zile just major functions, zile kazi kuu za Microsoft Office. Lakini pia JAWS inaweza kufanya kazi kwenye programu tumizi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo inaweza kufanya kazi kwenye programu endeshi na programu tumizi, lakini haifanyi kazi kwenye programu tumizi zote unazozijua duniani. Na hiyo ndio weakness au udhaifu wa visoma screen vyetu. Havifanyi kazi kwenye programu tumizi zote, vinafanya kazi kwenye baadhi tu ya programu tumizi na baadhi tu ya programu endeshi. Kwa mfano bado hatujaona labda JAWS for Linux operating system au NVDA for Linux operating system. Kwa hiyo ina maana udhaifu ndio uko hapo kwamba visoma screen vyetu vilivyo vingi vimetengenezwa kwa ajili ya kufikia au ya kutuwezesha kutumia hizi operating systems za Windows, hizi programu endeshi za Windows. Kwa hiyo kama una Mac OS, Macintosh operating system, huwezi kuinstall JAWS mle kwenye Macintosh operating system, pia huwezi kuinstall JAWS. Lakini pia huwezi kuinstall JAWS kwenye simu yako, huwezi kuinstall JAWS kwenye simu yako kwenye Android operating system au kwenye iOS operating system humo, kwa sababu hicho ni kisoma screen kilichotengenezwa kwa ajili ya Microsoft Windows operating system. JAWS kama screen reader hasa hasa inatumia synthesizer ya Eloquence, lakini pia inaweza kutumia synthesizer ya Real Solo Direct, lakini pia inaweza kutumia synthesizer ya Vocalizer Expressive na synthesizer nyingine. Tumezoea mara nyingi ukisikia sauti fulani hivi unajua kwamba hii ni ya JAWS. Kwa mfano ukisikia simu yangu hapa,
1609, ringtone volume. Use fingerprint or swipe with two fingers. Device unlocked. Voice record. Home button. Double tap to activate.
ukisikia sauti ya simu yangu hapo unaweza kusema halo, bwana vipi una JAWS kwenye simu yako? Hebu naomba niinstalle, hebu naomba nirushie hiyo JAWS kwenye simu yangu pia. Sasa huwezi kuinstall JAWS kama screen reader kwenye simu yako, ila Hiyo unayosikia ndio Eloquence, ndio sauti ambayo ukiisikia mara zote unadhani kwamba hiyo ni JAWS, kwa sababu tumekuwa customized, tumekuwa tukizoea zaidi kuisikia sauti hiyo kwenye JAWS. Kwenye JAWS unaweza kutumia shortcuts pia. Kuna shortcuts, JAWS ina shortcuts nyingi sana tutajifunza wakati tunajifunza namna ya kuitumia JAWS. Kuna shortcuts ambazo tayari zimeshatengenezwa na wenyewe, lakini pia na wewe unaweza uka create baadhi ya shortcuts. Kwa hiyo kwa kutumia shortcuts unaweza ukafikia maeneo mbalimbali ya JAWS na maeneo mbalimbali ya Windows Operating System, programu endeshi ya Windows, na maeneo mbalimbali ya Microsoft Office applications, yani programu tumizi za Microsoft Office na nyinginezo. Lakini vile vile JAWS ina spoken feedback, yes. Yani inaongea tuseme. Inatoa mrejesho wa chochote kile unachokifanya kwenye kompyuta yako, inatoa mrejesho huo kwa kutumia sauti. Na hiyo sauti inatolewa na hiyo injini ambayo inaitwa Eloquence au injini ya Vocalizer Expressive au injini ya Real Solo Direct. Kwa hiyo kwenye JAWS kuna shortcuts nyingi, kuna njia za mkato nyingi za kutumia JAWS. Kwa maana hiyo inabidi huyu mtumiaji wa JAWS au huyu mtumiaji wa program endeshi ya Windows na program tumizi mbalimbali zikiwemo zile za Microsoft Office, inabidi ajitahidi kuzimemorize, kuzikumbuka. Lakini pamoja na hayo yote, hawa watengeneza JAWS, kampuni ya Freedom Scientific imejitahidi sana kuwa consistent. Imekuwa haizibadilishi badilishi sana hizi shortcuts. Ehe, kwa hiyo tuseme aliyetumia JAWS for Windows ya mwaka 1995, ile JAWS for Windows version 1.0, kuna likelihood ya kwamba akaweza kutumia JAWS 2021 ya sasa, kwa sababu shortcuts zake hazijabadilika. Lakini hata hilo jina lenyewe la JAWS pia halijabadilika kuanzia kipindi kile. Kwa hiyo huyu bwana Ted Henter akifufuka leo hii atafurahi kuona hili jina alilopatia hii screen reader, hiki kisoma skrini la JAWS bado linaendelea kuexist mpaka leo. Atafurahi sana, akiwemo na huyu Bill Joyce. Okay, inahimizwa hapa kuwa au inasisitizwa kwamba unapojifunza JAWS inabidi ujifunze njia zote. Yes, ujifunze JAWS kwa njia ndefu, lakini pia ujifunze JAWS kwa njia za mkato. Ikiwa utasahau baadhi ya shortcuts mbalimbali kwa sababu ya wingi wake, basi njia ndefu ya kutumia JAWS inaweza kukusaidia. Ujifunze njia zote, njia fupi na njia ndefu, njia ya mkato na njia ndefu, kwa lengo la kwamba uwe mahiri sasa katika kuzifikia programu tumizi mbalimbali zilizosakinishwa kwenye kompyuta yako. Lakini pia JAWS, kwa sababu tumesema ina spoken feedback, inatoa mrejesho wa mambo mengi sana yanayofanywa kwenye kompyuta yako, unayoyafanya kwenye kompyuta yako kwa mtindo wa sauti. Ina maana kumbe sauti ina vitu kama vile volume, yani ujazo wa sauti. Lakini sauti ina speed, kasi, yani namna gani JAWS yako ina kasi. Unajua tuko watumiaji mbalimbali wa JAWS. Wengine wanaweza kutumia JAWS au kusikiliza JAWS ikiwa katika kasi kubwa, 80, 60, 70, wakati mwingine labda 15, 20, 25. Lakini pia kuna volume, unataka JAWS yako iwe na sauti kwa kiwango gani? Ehe. Kwa hiyo yani unaweza kubadilisha hivyo vitu kwenye JAWS. Unaweza kubadilisha volume ya JAWS, either isikike sana au isikike kidogo, lakini pia unaweza kubadilisha rate, yani kiwango cha speed, whether JAWS iongee kwa kasi au iongee taratibu. Lakini pia unaweza ukaseti JAWS yako ili iweze kukusomea punctuations, ikusomee punctuations chache. Yani kusema punctuations na maana ya alama za vituo, yani vituo mbalimbali, comma, full stop, semicolon hizo. Unaweza ukaseti JAWS ya kusomea punctuations zote au chache au isikusomea kabisa hizi punctuations. Kwa mfano, inashauriwa kwamba unapokuwa unafanya kazi ya kuhariri matini au ya kuhariri makala yoyote, basi seti JAWS yako iweze kukusomea vituo vyote ili uweze kuhariri dokumenti yako pamoja na vituo, uweze kujua hivi hiki kituo hapa mahali kilipowekwa ni sahihi. Unaweza ukaseti JAWS ili kuongeza speed, kuongeza kasi ya usomaji au kupunguza kasi ya usomaji. Hapa sasa ndio maana tunasema kwamba JAWS hukaidishika, yani unaweza ukaicustomize JAWS ikafanya kazi au ikabehave kwa namna wewe unavyotaka. JAWS pia inajumuisha scripting language, yani kuna scripts mbalimbali zinatengenezwa ili kuifanya JAWS iweze kufanya kazi nyingi na kazi tata ambazo haziwezi kufanywa na screen reader nyingine na kisoma screen kingine. Lakini JAWS pia inaweza kufanya kazi kwenye visakuzi, yani web browsers. Inaweza kufanya kazi kwenye Internet Explorer, inaweza kufanya kazi vizuri kwenye Firefox, na sasa inaweza kufanya kazi vizuri zaidi kwenye Microsoft Edge, na hasa hii ambayo ni Chromium based. Yes, inaweza kufanya kazi kwenye browser ya Google Chrome na visakuzi vingine. Kwenye Microsoft Edge ya zamani ile ambayo haikuwa Chromium based, ilikuwa kidogo kuna some bugs, kuna hitilafu kidogo kwenye JAWS.
Ilikuwa haifanyi kazi vizuri, na hali hiyo pia iliikumba hata NVDA. Let's say unabonyeza linki fulani hivi ya kukupeleka kwenye ukurasa fulani wa tovuti, lakini kuja kuangalia kwenye hiyo link huoni ikisema kwamba labda visited link. Kwa hiyo ilikuwa na hitilafu hiyo na nyinginezo. Lakini sasa hivi JAWS inafanya kazi vizuri sana kwenye Microsoft Edge, na hasa hii ambayo ni Chromium based. Na hiyo ni vizuri zaidi kwa sababu programu endeshi ya Microsoft Windows ya sasa, yani 20H2, itakuwa released ikiwa tayari ina built-in Microsoft Edge Chromium based, yani ikiwa imejengelewa kabisa hiki kisakuzi cha Microsoft Edge ambacho kimetengenezwa kwa kutumia engine ya Chromium. Sasa kwa maana hiyo mambo yatakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo JAWS itakuwa iko vizuri sana kwa hali hiyo, itafanya kazi vizuri sana kwenye hii browser ya Microsoft Edge. Lakini kwenye browsers nyingine JAWS bado haifanyi kazi vizuri. Kwa mfano huwezi kutumia JAWS kwenye Opera Mini, huwezi kutumia JAWS kwenye Safari browser na visakuzi vingine. Kwa hiyo kuna some bugs bado kuna hitilafu unapotumia JAWS kwenye visakuzi vingine. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba JAWS haiko compatible na baadhi ya visakuzi vingine, ukiachana na hivyo nilivyovitaja hapo juu. Wakati mwingine huwezi kabisa kuitumia JAWS kwenye visakuzi vingine, na wakati mwingine kuna hitilafu tu ndogo ndogo kwenye browsers, kwenye visakuzi vingine. Kwa hiyo wakati una browse kwenye kurasa mbalimbali za tovuti, ile tu mara ya kwanza tu unafungua ule kurasa pap wa tovuti, JAWS inakutajia title ya huo ukurasa, lakini pia inakutajia na idadi ya links, yani idadi ya viungo vilivyoko kwenye huo ukurasa. Hiyo ni kazi ambayo visoma skrini vingi haviwezi, ikiwemo na NVDA. NVDA inakutajia tu title tu, inakutajia title tu ya huo ukurasa, lakini haihitaji idadi ya viungo au idadi ya links zilizoko kwenye huo ukurasa. Kwa hiyo wakati inaongea ongea hivyo inakutajia idadi ya links na korokoro nyingine, au ukawa unasoma kitu kwenye ukurasa fulani wa tovuti husika, ukiona inakupigia pigia kelele, basi unaweza ukainyamazisha hiyo kelele au ukainyamazisha hiyo sauti kwa kutumia control key.
To move to an item, press the arrow keys.
Ukitaka kusoma mstari kwa mstari utabonyeza down arrow kwa kwenda chini, kwa kushuka chini. Kwa mfano ukiwa kwenye ukurasa fulani wa tovuti, au ukiwa hata umefungua Microsoft Office document, ukiwa umefungua document yako iliyotengenezwa kwa kutumia Microsoft Word kwa mfano, au hata PDF. Ukitaka kusoma mstari kwa mstari kwa kushuka chini utabonyeza down arrow, yani mshale wa chini. Ukitaka kusoma mstari kwa mstari kwa kurudi nyuma au kwa kwenda juu utabonyeza up arrow, yani mshale wa juu. Ukitaka kusoma character kwa character, yani herufi kwa herufi kwa kuelekea kulia utabonyeza right arrow, yani mshale wa kulia. Ukitaka kusoma character kwa character, yani herufi kwa herufi kwa kuelekea kushoto utabonyeza left arrow, yani mshale wa kushoto. Kwa hiyo tunatumia hizi arrow keys, mishale, kwa ajili ya kurambaza au kuvinjari vinjari kwenye ukurasa wa tovuti au kwenye dokumenti yako yoyote iliyo katika format yoyote ile, iwe PDF, iwe doc au docs, iwe .ppt, iwe .txt text na kadhalika na nyingine zote. Sasa hebu tufungue Microsoft Word tuandike kwa kutumia JAWS, usikie raha yake. Bonyeza Windows key.
Search box edit, type in text.
Haya, hapa tuandike neno Word ili programu ya Word ije.
W W O W R W D Word app. Press right to switch preview.
Bonyeza enter hapo kufungua, bonyeza enter kufungua Word.
Enter. Opening dash. Opening dash word. List box word. New list box. Blank document. 1 of 7. To move to an item, press the arrow keys. Alt followed by F H Y 2.
Hapa backstage view imejitokeza, bonyeza enter kwenye blank document, bonyeza enter.
Print view edit.
Okay, haya niandike JAWS for Windows is ready.
Caps lock on. J A W S space F O R space W I N D O S S space I S space R E A D Y space.
Nikitaka kusoma karakta moja moja, yani herufi moja moja kwa kwenda kushoto, kwa kuelekea kushoto nitabonyeza left arrow.
Y D A E R space S I space S W O D N I W space R O F space S W A J.
Nikitaka kusoma herufi moja moja kwa kuelekea kulia nitabonyeza right arrow.
J A S S space S W S space F O R space W I W I N D O W S space I S space R E A D Y.
Kwa hiyo hapa nikitaka kusoma neno moja moja nitabonyeza control plus left arrow kwa kurudi nyuma.
Ready is Windows 4 JAWS.
Nikitaka kusoma neno moja moja kwa kwenda kulia, kwa kwenda mbele nitabonyeza control plus right arrow.
4 Windows is ready.
Nikitaka kusoma mstari kwa mstari nitabonyeza down arrow kwa kushuka chini.
JAWS for Windows is ready.
Blank.
Nikitaka kusoma mstari kwa mstari kwa kurudi juu nitabonyeza up arrow.
JAWS for Windows is ready.
Lakini JAWS pia ina uwezo wa kusoma maneno ambayo yakitajwa kwenye herufi hiyo, then wewe unakuwa una uwezo wa kuelewa kwamba hii herufi iliyotajwa sio hii bali ni hii. Kwa mfano kuna mchanganyo, kuna namna ambapo unaweza ukashindwa kuelewa tofauti kati ya N na M. Sasa M yenyewe itatamka neno Mike, N yenyewe inasema November. Tuandika
M space N space
na N, tuandika N. Hebu nibonyeze left arrow hapo usikie N yenyewe inasema November. N utasikia inakwambia November.
N November.
Kwa hiyo hapo ukisikia maneno hayo unajua kumbe hii ni N ya November, sio M, ni N. Hebu tuone M. M itakwambia Mike, Mike.
Space M Mike.
Unasikia eh? Kwa hiyo hapo natambua kumbe hii ni M ya Mike, sio N ila ni M ya Mike. Ehe. Sometimes huwa tunashindwa kutambua tofauti kati ya B na D. B yenyewe itatamka Bravo. B, Bravo. B ya Bravo. D atakwambia Delta.
Blank space blank.
Kwa mfano niandike B hapa alafu D.
B space D space
Nibonyeze left arrow.
Space D Delta.
Ni Delta. Inatamka Delta D. Yaani maana yake hapo nikiwa natoa spellings za neno fulani nitakuwa nakwambia D, D ya Delta. Hebu nibonyeze left arrow kwenda kwenye B, usikie itatamka nini.
Space B Bravo.
Kwa hiyo JAWS pia ina sifa hiyo.
Blank. Enter.
Hebu niandike A B C D mpaka Z alafu usikie vizuri hiki ninachokisema.
Enter. A space B space C space D space E space F space G space A space I space J space K space L space M space N space O space P space Q space R space S space T space U space V space W space X space Y space Z space.
Ni up arrow kwanza ili kusoma hizi kama nimeandika vizuri. Up arrow.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
W X Y Z, Z hiyo. Z ndio Z. Haya.
Blank.
Hebu nianze kusoma herufi moja moja alafu utakuwa unasikia neno linaloambatana na herufi hiyo. Hiyo inakusaidia zaidi kuitofautisha zaidi herufi hiyo na herufi nyingine. Haya. Right arrow.
A Alpha.
A Alpha. Haya, naendelea na B. Right arrow.
Space B Bravo.
B. Alafu inakaa sekunde kama moja mbili hivi inakwambia Bravo.
Space C Charlie.
C Charlie.
Space D Delta.
D Delta.
Space E Echo.
E Echo.
Space F Foxtrot.
F Foxtrot. Kwa hiyo inakutajia herufi alafu mwishoni inamalizia na neno linalomaanisha herufi hiyo.
Space G Golf.
G Golf.
Space H Hotel.
H Hotel.
Space I India.
I India.
Space J Juliet.
J Juliet.
Space K Kilo.
K Kilo.
Space L Lima.
L Lima.
Space M Mike.
M Mike.
Space N November.
N November.
Space O Oscar.
O Oscar.
Space P Papa.
P Papa.
Space Q Quebec.
Q Quebec.
Space R Romeo.
R Romeo.
Space S Sierra.
S Sierra.
Space T Tango.
T Tango.
Space U Uniform.
U Uniform.
Space V Victor.
V Victor.
Space W Whiskey.
W Whiskey.
Space X X-ray.
X X-ray.
Space Y Yankee.
Y Yankee,
Space Z. Zulu.
Z Zulu. Kwa hiyo hiyo pia ndio sifa mojawapo ya JAWS, uwezo wake wa kukutamkia kwanza herufi alafu na neno linalohusiana na herufi hiyo, ili wewe uweze kutofautisha vizuri kati ya herufi moja na herufi nyingine. Hii pia nadhani unashuhudia hata kwenye simu yako. Simu yako ikiwa unatumia TalkBack au hata voice assistant au hata voice over, zina uwezo huo hizo screen readers wa kuweza kukutajia herufi na kukutajia neno linalohusiana na herufi hiyo, ili wewe upate urahisi wa kuzitofautisha. Yes, lakini pia JAWS inasifika kwa uwezo wake wa kusoma documents za PDF, matini za PDF zilizoskaniwa, scanned PDF documents. Unakuta wakati mwingine umeskani cheti chako kwa kutumia PDF format, kutumia format ya PDF, alafu unafungua PDF yako kwa kutumia Adobe Acrobat Reader DC, unafanikiwa kabisa kufungua, lakini mwishoni inakwambia, oh, hello, mimi bwana siwezi kusoma hili faili lako bwana, this might be malformed document. Sasa hapo ukisikia hali hiyo, ukisikia maneno hayo, JAWS inaweza ikakusaidia kusoma, kwa sababu unapo install JAWS huwa unakuwa umeinstall automatically na ile OCR yake. Kirefu cha OCR ni Optical Character Recognition. Optical Character Recognition ni software au ni programu inayoisaidia JAWS kutambua zile karakta ambazo zimefichwa fichwa, zile ambazo hazisomeki. Naweza nikaifananisha na lens au darubini inayoweza kuona hata mahali palipojificha, mahali palipofichika. Ehe. Kwa mfano ukiwa umefungua hilo faili lako la PDF na ukasikia maneno hayo kwamba this might be malformed document, wakati umewasha JAWS, wakati JAWS inafanya kazi, basi hapo bonyeza insert plus space bar, utasikia inafanya tu mara moja. Ehe. Hivyo ukisikia hivyo, wewe bonyeza O alafu bonyeza tena D, alafu utaipa muda fulani hivi kutokana na urefu wa dokumenti yako, ukubwa wa dokumenti yako, alafu ikimaliza basi utasikia inaongea maneno fulani hivi. Basi hapo utatumia zile amri za kusomea, reading commands za kusoma dokumenti yako, na utasikia dokumenti yako inasomwa. Yes, unaweza kutumia JAWS kwenye braille displays, braille refreshable displays. Yes, kwa hiyo unakuwa na braille refreshable display, unawasha JAWS kwanza. Ukishawasha JAWS unaunganisha braille refreshable display yako kwa kutumia whether njia ya USB, USB cable au kwa kutumia Bluetooth. Basi JAWS ina software kwa hiyo ambayo inaisaidia yenyewe kutambua hiyo braille refreshable display, then utaanza kutumia hiyo mashine yako hiyo braille refreshable display ukiwa na JAWS. Ukiwa kwenye ukurasa fulani wa tovuti, ukibonyeza tab key inakuwa inasogeza kasa yako au inatembeza kasa yako kutoka linki moja kwenda kwenye linki nyingine, yani kutoka kwenye kiungo kimoja kwenda kwenye kiungo kingine, au kutoka kwenye, inaweza kawa sasa ni linki au button. Buttons ni vile vitufe pamoja na vidhibiti vingine. Unajua ukurasa wa tovuti una vitu vingi eh? Kuna links yani viungo, alafu kuna buttons yani vitufe, kuna check boxes visanduku tiki hivi, kuna combo boxes au visanduku kombo na vingine vingi. Sasa ku navigate kutoka kidhibiti kimoja kwenda kidhibiti kingine, kutoka kitu kimoja kwenda kwenye kitu kingine, basi unabonyeza tab key au kibonye tabo. Lakini wakati mwingine unaweza kubonyeza hizi herufi mbalimbali zilizoko kwenye keyboard yako, kwenye bao bonye lako la kompyuta, ili kusudi kufikia element fulani au item fulani. Kwa mfano ukitaka kwenda au kurambaza kutoka kwenye button moja kwenda kwenye button nyingine, yani kutoka kwenye kitufe kimoja kwenda kwenye kitufe kingine, unabonyeza herufi B. Ukitaka kurambaza kutoka kwenye editable box moja, kisanduku hariri kimoja kwenda kwenye kisanduku hariri kingine kwa kwenda mbele, unabonyeza herufi E. Ukitaka ku move, ukitaka kusogea au ukitaka kuvinjari au ukitaka kurambaza kutoka kwenye heading moja kwenda kwenye heading nyingine au kutoka kwenye kichwa kimoja kwenda kwenye kichwa kingine, unabonyeza herufi H na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ukitaka kurudi nyuma, maanake unabonyeza hizo herufi plus shift key. Kwa mfano ulikuwa unabonyeza H H H H kurambaza kutoka kwenye heading moja kwenda kwenye heading nyingine. Sasa ukitaka kurudi nyuma unabonyeza shift plus H, shift plus H, shift plus H. Utakuwa unarudi nyuma kutoka kwenye heading moja kwenda kwenye heading nyingine kwa kwenda juu ya ukurasa. Kwa kwenda mbele H H H, kwa kurudi nyuma shift plus H, shift plus H, shift plus H. Ukitaka kujua title ya ukurasa Wa tovuti fulani, unabonyeza insert plus T. Ukibonyeza insert plus T unaweza kujua title ya ukurasa wa tovuti, na hii inafanya kazi hata kwenye ukiwa umefungua dokumenti yako iliyotengenezwa kwa Microsoft Word au PDF, PowerPoint. Ukibonyeza insert plus T inakutajia title bar, yani mwamba kichwa wa tovuti husika au wa dokumenti husika. Yeah, kwa hiyo JAWS bwana ina features nyingi au ina sifa nyingi sana. Hizo nilizozitaja ni chache sana. Watu wengi wamekuwa wakidhani kwamba JAWS ni ngumu kwa sababu ina feature nyingi tata, na kwa hiyo ni ngumu hata kuitumia. Hapana, JAWS sio ngumu kuitumia. Kama siku zote ninavyopenda kusema ni kwamba there is nothing simple or nothing difficult in the world. Hakuna kitu kigumu na wala hakuna kitu kirahisi. Kitu kiko kama namna kilivyo, ila wewe ndiye unayefanya kiwe rahisi au kiwe kigumu. Kwa hiyo kabla ya kudraw hiyo conclusion ya kwamba oh, najua tena JAWS ni ngumu, JAWS sijui ni ina feature nyingi, ina sifa nyingi tata ambazo ni ngumu kwa mtu wa kawaida kuzitumia, kabla hujaja na hilo hitimisho, hebu jifunze kwanza, tumia muda wako, jifunze JAWS alafu uanze sasa kuitumia effectively. Shida yetu ni kwamba unapojifunza JAWS unakuwa tena huitumii katika shughuli zako nyingine, na kitu usipokitumia katika shughuli zako za kila siku huwa kina evaporate, huwa kinatoka akilini kwako. Kwa hiyo ili uweze kujifunza JAWS vizuri, usidhani kwamba eti iko siku utakuja kupata muda kabisa kwamba huu sasa ni muda nitajifunza JAWS. Ni kwa namna wewe unavyoitumia JAWS kuwa ndio primary screen reader. Hebu ifanye JAWS iwe ndio kisoma skrini cha kwanza, na uitumie JAWS mara kwa mara kwenye shughuli zako za kila siku, na hapo ndipo utakapoweza kuimudu JAWS, ndipo utakapoweza kuimaster JAWS. Kwa hiyo kabla ya kuja na hiyo conclusion ya kwamba JAWS ni ngumu, basi hebu tujifunze JAWS, na kujifunza JAWS vizuri, basi unakuwa ni JAWS master. Ya, tutakuita JAWS master. Basi hizo ndizo sifa za JAWS. Kwa hiyo JAWS ina feature nyingi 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 sana, hatuwezi kuzimaliza leo, lakini features nyingine au sifa nyingine tutaendelea kuzifahamu kwa kadri tunavyoendelea kujifunza JAWS na kwa kadri tunavyoendelea kuitumia JAWS. Asante sana.